Malaika aizunguka dunia. Malaika anazunguka dunia akiwa nazo habari za milele. Karibuni sana wapenzi wasikilizaji na watazamaji ambao mnaniangalia siku ya leo bana, tunaendelea na masomo kama kawaida. Nikimaanisha kwamba video hii itakuwa inawahusu tu mavideographer ambao ndo wanaanza hizi kazi za kufanya za studio. Kwa hiyo wewe kama si mmoja kati ya watu ambao wanafanya vitu kama hivyo, unaweza ukapishe uache wale ambao wanafanya hizi kazi, kwa sababu utaona kwamba hii video haitakusaidia kitu, na lengo langu nataka video hii ikusaidie. Kwa hiyo makameramani wenzangu mpo? Ya, tunaendelea na elimu kama kawaida. Mimi kama mimi nimekuwa nikitatizika sana. By the way, kabla sijaanza story ni kwamba hii hapa ndo mara ya tatu na rekodi mada hii moja. Yaani nimerekodi najikuta haikupatikana kile ambacho nakitaka. Tena nikalazimika nifute. For the second time vile vile tena nimefuta. Na hii ndo mara ya tatu. Kwa hiyo hizi kazi za studio zinaomba uvumilivu sana. Sana. Inaomba moyo, ya moyo kabisa. By the way, tunaendelea sana point. Ni kwamba mimi kama mimi nimekuwa nikitatizika sana kwa muda mrefu sana. Na baada ya kwamba nimetengeneza mavideo zangu zote, kwa mfano saizi natumia kamera mbili, na vile vile pia hii hapa natumia kwa ajili ya kushika sauti. Lakini vile vile pia laptop ambayo iko mbele yangu hapa nataka niende kufanya screen recording, kwamba vitu ambavyo vipo kwenye screen yangu vio pia vina rekodi. Kwa hiyo kupitia hivyo nitakuwa na vitu vitatu. Nitakuwa na vitu vitatu ambavyo nitakuwa kama vile ndio vitakuwa kama vile video, alafu nitakuwa na kitu kingine kimoja ambacho ni audio. Natumia kompyuta ya Apple, kwa hiyo napenda tena niwaombe kwamba kwa videographer pia kompyuta ya Apple, wale ambao wako na kompyuta ya Apple na wamekuwa wakitumia Final Cut Pro, nafikiri ndio hii video itawahusu zaidi. Lakini kama unatumia Adobe au unatumia HP na kadhalika, makompyuta mengine, nafikiria hii video itakuwa useless kwako kidogo, Itakuwa helpful kwa wale ambao ndo wanatumia Apple. So I hope unasikika vizuri. Leo hii sijapenda sana kuseti vitu vingi sana kwenye sauti yangu. Sijapenda kuseti vitu vingi kwa sababu hapa nimeshachanganyikiwa kabisa. So ninapokuwa na video tatu na huku nikiwa na audio moja, ninapoenda kuziweka kuzipanga kwenye Final Cut Pro, nakuwa nakutana na ugumu wa kuzisync kwamba sauti zote ziwe zina match the way ziende zinaenda, kwa sababu kwa mfano hapa na rekodi sauti inaenda kwenye HP kama hivi mnavyoweza kuona hichi kifaa HP, no, ni P8 Zoom P8. Kwa hiyo hii hapa ni kama mixer, lakini pia ni kama recorder ambayo inakuwa inafanya kazi, ndio tunakuwa tunaitumia kwa ajili ya sisi watu wa podcast. Inaenda pale. Kwa hiyo hizi sauti za kwenye makamera nitakuwa sina nazo shida. Nitakuwa sina nazo shida. Sasa basi, wakati mwingine itabidi ninapoanza kuedit niziminye au nizimute hizi sauti za kamera kwa kuanza kutumia tu hii sauti ambayo ndo nairekodi hapa. Sasa tatizo linakujaga ni nini? Kwamba wakati mwingine kukuwa na match midomo pamoja na sauti kwamba vyo vinaendana inakuwa ni kazi kubwa sana. Yaani kumatch midomo na sauti vyo vinaendana inakuwa big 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 challenge. Unaweza kaanze muda dakika mbili ukajikuta umefaulu. Kwa mfano kama video ni ya saa moja, muda dakika mbili umefaulu, baada ya pale unakuja kujikuta tena inaanza kurudia kwenye ile ile tatizo kwamba tena zinaanza tena kwenda na achana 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 achana. Na yote inakuwa inatokana na kwamba spidi ambazo hivi vifaa vimetengenezwa kwa ajili ya kushika, kila mtu yuko na mahesabu zake. Let's say hii kamera ambayo unaiona hapa ambayo ina face hapa kwa mbele ni kamera ya Sony R7 IV. Na hii kamera ambayo unaiona hapa ina face hapa ni kamera ya Canon 5D Mark III. Okay? So unapokamata hizi video kwa kuziweka zote sehemu moja, ndio unakuwa unakutana na hizo ma challenge. Na wakati mwingine hata inawezekana ikakuwa ni Canon kwa Canon, lakini ukakutana tena na challenge kama hizo.
Before nilistruggle sana kwa kujiuliza labda ni setting, labda nimegusa. Unajua, kwa sababu hizi makamera unajikuta kila siku unazigusa. Utatoka hapa unaenda na setting fulani, ukienda pale unaenda na setting nyingine, ukirudia hapa na setting nyingine. Kwa hiyo unajikuta video zangu baadhi ukiziangalia zilizopita utakutana zina hiyo tatizo ya kujikuta midomo kama vile haimatch. So baada ya kusumbuka sana, kumbe hili swala lipo kwenye Final Cut Pro jamani. Watu hawatujui tu jinsi ya kufanya kwamba ikuwe automatic. Tena inakuwa na kusave time sana, kwa sababu sitokudanganya, kutengeneza zile sauti zile zina match ilimekuwa ikinichukua muda mrefu sana. Lakini kumbe kuna njia tu rahisi ambayo unaweza ukaguse na ikakuwa imekuokoa at least hata masaa mawili matatu ya kufanya kazi yako. Hata kama video ikiwa ndefu, video zako zikiwa ndefu namna gani, kuna just setting ndogo sana ambayo unaweza ukabonyeze. Kwa hiyo basi, kwa sababu nitatumia kompyuta ambayo iko mbele yangu, basi nataka nibonyeze screen recording, kama ndio hivyo kamera ya tatu. Na bonyezaji screen recording kwenye kompyuta za Apple. Kwenye kompyuta za Apple na bonyezaji screen recording. Nabonyeza shift command alafu 5. Nikibonyeza shift command hadi 5 inaniletea option hapa ambazo utakuwa umeziona kwenye kompyuta yako. Inaonyesha kwamba kuna recording entire screen. Yes, nataka ni record entire screen. Au unaweza uka record only selected portion, kwamba vitu ambavyo nataka tu vikue focus. Well, me I don't mind right now ku record this entire screen kwa sababu sina vitu vya kunani. Lakini pia kabla hujaanza kurekodi, okay, kuna swala la option. Option ni vizuri sana kwa sababu utakapoenda kwenye option utakutana na swala la microphone. Kuna sehemu fulani ambapo kuna microphone. Hapa kwenye microphone ni vizuri sana kuseti microphone kwa sababu ile sauti pia ya kompyuta utakuwa nayo shida kwenye hizi kazi ambazo unataka kwenda kufanya. Kwa hiyo unatakiwa kuchagua option ambayo unataka kwenda nayo. Well, mimi nimebonyeza kwamba nataka sauti ikuwe ni sauti ya micro na MacBook Pro microphone. So hii hapa kompyuta ndio nataka yani video na ikuwe irekodi na mic ambayo inakuja kwenye hii kompyuta. So ndio nimesha set hivyo. Kwa hiyo naenda hapo kwenye bonyeza recording na bonyeza, inaanza kurekodi na inaonyesha sign pale. Kama vile as you can see, hii sign hapa ni sign ya kurekodi ambayo inaonyesha kwamba tumeshaanza kurekodi. Lakini as you can see why watu wamekuwa wakiniuliza kwamba kwa nini unapenda kuweka kompyuta mbele yako. Well, hizi kazi unapokuwa kwamba wewe mwenyewe ndo cameraman, wewe mwenyewe ndo cameraman, wewe mwenyewe ndo mhusika wa kutengeneza na kuanza tena kuikaa mbele ya kamera, inabidi basi vifaa ambavyo viko mbele yako ndio vivyo vinakusaidia kwa ajili ya kucontrol. So hapa ninazokuwa niko na control, hapa nakuwa niko na laptop yangu, lakini kamera iko mbali na mimi, lakini bado nina uwezo wa kuona kila kitu ambacho kinashika. Kwa mfano nikiangalia hapa nimesha rekodi kwa dakika 8 na sekunde 50, 51 na kuendelea. Kwa hiyo inakuwa inanipatia kwamba okay, I'm recording. Well, nilitakiwa pia ni connect na ile kamera nyingine ya Sony, lakini moja nimepoteza kamba, sijui nimepotezea wapi, vitu vingi kwa wakati mmoja. Lakini pili, nahisi nina laptop moja right now, ningetakiwa kuwa na laptop mbili kwa sababu nahisi kwamba nikipatia mzigo mkubwa sana laptop, hata kama naiaminia sana laptop yangu kwa sababu ina RAM, ina 32 RAM, lakini nahisi kwamba naweza nikaipatia mzigo mkubwa ambao itafanya tena vitu vikue slow zaidi, kwa sababu hizi makamera ni makamera ambazo pia ni kubwa by the way. So tunaendaje, right? Tuna remember kwamba tunataka kuangalia jinsi ya kusync hizi masauti kwamba zikuwe sawa. What I'm gonna do, naenda kufungua Final Cut Pro. This is the Final Cut Pro right here, as you can see. Eh? Nabonyeza Final Cut Pro. Well, you stay there, buddy. Okay. Final Cut Pro hapa inakuja. Inapokuja ipo very very nothing loaded. As you can see right here, nothing loaded. Iko very very empty. Mara nyingi nakuwa na utaratibu kwamba nikimaliza kufanya kazi na delete everything hivi kwamba nianze from scratch. Hii inakuwa inanisaidia mara nyingi kwa sababu ya space kwenye kompyuta yangu. Well, naenda hapa file, eh? Natakiwa nifungue project kwanza. So as sina library nini, kwa hiyo natakiwa nifungue file. Nikibonyeza kwenye file, naenda hapa kwenye new, alafu naenda kwenye library. That's the first thing natakiwa nibonyeze. Okay. So as you know, my name is Boss Elvis. So I'm gonna write there Boss Elvis file. Okay, au library. Library. I hope ndo library inaandikwa hivyo. Kama sio hivyo itajijua huko.
Okay, so after that natakiwa ni either niende hapa new project, ya new project itaniletea hii option, au tena naenda huku kwenye new file. Nikienda hapa ku new alafu project, as you can see right here, eh? As you can see, new project, new project is the same thing, right? Kwa hiyo tutishememe na Roma, waliosemaga hivyo wanajua kila njia inakupeleka Roma. Kwa hiyo tunabonyeza hapo. Baada ya kubonyeza hapo tunaenda ku project, new project, right? Boss, tuandike kwa mfano, kwa sababu nataka niende kuoka kwenye kazi ya Dani Abedi. Okay, well, tunabonyeza Dani Abedi sync, yes, then we click right there, inatupatia option, inatupatia bar ambayo tunataka sasa tuanze kudrag vitu au kuimport vitu. Sasa njia ambayo tunaenda ni tunabonyeza hapo kwenye import. Unaweza kuona hapo kwenye import media from a device, au camera au archive. Unabonyeza. Ukibonyeza unatakiwa sasa utafute faili yako kwenye uliiweka, right? Hii nafikiri ni kitu ambacho pia mnakijua. So mimi faili yangu niliiweka kwenye movie. So nashuka all the way, natafuta Dani, nakutana na Dani hapa. Okay, so nikiangalia Dani hii hapa najua itakuwa ni video ya kwanza, itakuwa ni sauti by the way. Hii ni sauti. Hii ni video ya Sony, as you can see right here. Alafu hii hapa ni video ya Canon. Mr. Dani huyo hapo ameshajitokeza. Na hii hapa ni video ya pili ya Dani. Sony ni Canon imejigawa file mbili, kwa hiyo ndio maana imekuja na video mbili, lakini Sony iko na video moja tu ambayo ni dakika 19, lakini hapa iko na dakika well, tuendelee. So nawezaje kuziselect zote at same time? Ni kwamba nitabonyeza hapa alafu nitabonyeza command kwenye kompyuta ya Apple, Nabonyeza command hivi kwamba ni select zote kwa wakati mmoja. Napokuwa nimeselect vile, alafu na import selected, right? Nikisha import selected zinanijia hapa. Well, inawezekana ukazi import vile ukajikuta zako zinaonekana kama hivi, kwamba video zinaonekana kama hivi. Au ukibonyeza hivi ndo zinakuja zinaonekana tu kama hivi hapa, kama hivi. Sasa ukibonyeza hapo unaanza kuziona, unaanza kuziona, unaona audio, una nini. Kwa hiyo everything is there, you see. Na ukitaka kuziplay, kwa mfano hapa ukiplay, ukiplay
Unaona, you can disagree with your parents.
sauti iko very very maanake crazy, you see. Even if you can play that one, this one is very very perfect. The voice is going to be perfect. Yeah,
There's piko watu wengi, piko watu wengi outside.
you see, the voice is very very perfect. Hii hapa ndo ilikuwa tulikuwa tunarekodi kwenye mic, inaenda kwenye P8. The next one ni the same thing, itakuwa tu the same thing kama vile hii hapa, kwa sababu zote zinarekodi kwa kutumia kamera, sauti za kamera ambayo iko mbali na mimi, so that's why hata sauti itakuwa tu iko fake, na kamera haijakuwa design kwa ajili ya kurekodi sauti, imekuwa design kwa ajili ya kurekodi video, na that's why unatakiwa kuiweka kidogo kwenye distance, lakini unapoweka kwenye distance unajikuta kwamba mic yake inakuwa mbali na wewe. That's why unatakiwa kutumia njia ya kurekodi sauti kivyake na image kivyake. Sitakufundisha mpaka nayo yote by the way. Sasa basi tuna sync namna gani hivi kwamba tuokoe ule muda ambao tulikuwa tunazungumza? Tunarudi hapa kwenye hizi video, tunabonyeza tena command vile vile kama jinsi nilivyobonyeza command. Nabonyeza command, well, nabonyeza hapa, nabonyeza command, nabonyeza, nabonyeza. Okay? So nikibonyeza hivi vile command, alafu hivi vidole viwili the same thing nitabonyeza tena hapa. I hope kwamba pale unaweza kuniona pia, right? Yes. I hope unaweza kuniona. Yes, nitabonyeza tena hapa kwa kutumia vidole viwili. Aiza hapa, aiza hapa, aiza hapa, aiza hapa, wherever. Kwa hiyo utapaka kwenye hii, kuna hii blue sign hapa nitabonyeza. Then nikibonyeza two click inanionyesha kwamba kuna new project, new compound clip, kuna new multicam clip, kuna synchronize clip. Hii hapa ndo tunayo shida kusync. Kwamba kuweka zile sauti na midomo ziwe sehemu moja. Hizi ziko zinaenda zinatofautiana tofautiana, eh?
Tunapobonyeza vile, tunapobonyeza inatuletea hivi kwamba synchronize. Kwa hiyo naweza nikaandike Dani Sync Pro Project. Okay? Dani Sync Project. Whatever, unaweza ukajiandikia jina yote ambayo utapenda, ambayo utakuwa nakumbuka kiurahisi. Well, unapobonyeza vile, right? Then unakuja kuclick hapa ku okay. Yes, click okay. Well, unapoclick okay itafanya vile kwanza kama vile jinsi ilivyofanya pale synchronizing. Baada ya pale ukiangalia synchronizing, then inajileta kwamba bana, what? Inawezekana ukajiuliza then what is happening? Why I don't see anything? Well, there is something already there. Take a look. So unaenda hapa unakutana na hii hapa Dani Sync Project, ile ndio jina ambayo tuliandika. Okay. Well, ukiangalia huku unaona kuna zile mavideo, kuna zile ambazo ndio hivyo uliziselect, right? Kwa hiyo sisi point yetu ni hapa kwa sababu hizo zote tumesha select. Right here you just click double click, double click, kap, kap. Ukiclick double click inapita na kuja huko chini, as you can see, inapita na drop vyote vyote. Alafu sasa hebu angalia hii video. Angalia. Inaleta alafu inajipanga pale pale, inapita na kupangia. Hauna tena ile muda kwa sababu kwamba uanze tena na drag kwamba bana hizi ma waves uzifate ndio uko unasikiliza. Kuna muda ilikuwa inanisumbua, unajikuta unalazimika uvae headphone alafu ikae kimya. Kuna video zingine ambazo umezirekodi zina makelele mengi mpaka unashindwa hata kujua utafocus namna gani. You see, lakini kumbe everything is just easy. It's just right here. The problem is like some of us, we don't want to learn. We don't want to sit down and do the research. Do the research. Unafanya njia ambazo unafikiri kwamba ndio iko rahisi, kumbe ndio inakuchukua muda mwingi. Kumbe kuna njia ambayo ukiamua tu kuikaa chini, kama vile jinsi mpaka hapo unanisikiliza. I hope kwamba umeshaona kwamba bana, okay, this is something ambayo maybe you need. Kwa sababu mimi nime struggle kuanzia 2014 mpaka leo hii 2021 ndio nakuja kufind out haka kitu ambako kako very very simple. Na that's why nimeamua kwamba bana ni share na wewe just this one ambayo mimi najua itakuhelp. So look, take a look. Video zote zimeshajipanga. Zimeshajipanga. Let me play and you can hear.
If I forget it.
Alafu tunafanya show ya kama vile nani, sio ya kusema eti bana cha usiku. You see? Sauti zinajipanga. Sema sasa. Zinajipanga hapo huku sauti ya kamera zote zikiwa ziko pale, sauti pia ya nani ya P8 nayo pia ikiwa hapo hapo. Hata zingekuwa video 10 zote ningeziline kama vile hii ambayo naongea na wewe, utaona kwamba nitakuwekea video ambayo itakuwa pia na screen record, eh? Itakuwa na hiyo screen record. Kwa hiyo utaona video ambayo ni ya tatu. Zote vile nitakuwa nimezipanga pia hapa hapa kwamba zitakuwa kuna nyingine hapa, kuna kama hii, kuna hii hapa, alafu kuna swala la audio, right? So hebu angalia jinsi walivyo watu wazuri. Inaonekana kwamba nilipoanza kurekodi, nilianza kurekodi nilianza kwanza kwa kurekodi sauti kabla sijarekodi kamera. Kwa hiyo sauti ndio ilianza. Well, sauti ilivyoanza, hii blue inakuja, hii ki black kama ki black wherever, ki gray kinakuja hapa kwa sababu ya kuniambia kwamba bana there is nothing here. Kwa hiyo kwa sababu kuna something down here, inabidi nipatie kitu fulani ambacho kita hold hii audio hapa. That's why unaweza ukasikia kwamba kuna yeah, still loading, something like that.
Still loading. Yeah, 1 2 1 2. This is my boy. I'm here at the studio, Red Pro Studio.
Yes, of course, Mr. Dani.
This is a
Well, lakini we don't need all of this. We don't need, hatuna shida ya hii sound yote. Kwa hiyo tutakachokifanya ni kwamba tutaikata, right? Tutaikata hivi kwamba tuanze pale ambako tulianza na image pia vizuri, zote ambazo zina line up. Kwa hiyo ndo pale ambako pia nitabonyeza B, B. Nabonyeza B, nikibonyeza B inaniletea wembe. As you can see kuna wembe tayari ambapo kuna season. Eh? Kuna season. Before ilikuwa inaonyesha wembe, wembe, lakini wali update wakakuja wakaweka nani ya season. So I don't know what's wrong with them, lakini all good as long inakata, inakata. Kwa hiyo shida yangu ni kata. Well, so nikikamata ila nani hapa bar nikiweka kwenye, nikidrag hapa all the way, najikuta naweza nikakata hapa na nikakata na hapa, alafu nabonyeza A ya kutoa hiyo season. Well, baada ya hapa hivi I don't need all of this, na take off.
Don't need this one, na delete. I don't need this one too, na delete. Then baada ya pale video yangu inakuja all the way, inakuwa ndo mwanzo kabisa, from the start. Yes, from the start. Oh, I mean in the beginning. I mean, well. Okay. Baada ya hapa, as you know, sina shida na hizi sauti. Hii sauti za kamera sina nazo shida. Nina shida ya hii sauti ya chini kwa sababu hizi sauti, let me see, let me take off this one. Nabonyeza V ya ku take off kwanza. Nabonyeza pia V ya ku take off hiyo pale. This is a sound.
If I forget.
Alafu tunafanya show ya kama vile nani, sio ya kusema eti wana cha usiri.
You see?
Okay, you see? Sauti iko fake. This one too, right? Let me take off this one. Pop. Let me play. Comedy mwanzo mwisho. Okay, comedy mwanzo mwisho.
I know.
Shusha kidogo mic hivi, kwa chini kidogo. Okay, sauti iko fake. Sauti iko fake. Kwa hiyo then tukibonyeza hii hapa, tukitake off this one, well, mtasikia sauti.
Ongea hapa sahi ni ya maana yote, lakini moja tu ndio ya maana kuzidi zote.
Yes. Okay.
Na
Well, so you see? Kwa hiyo hapa tuna shida kwamba tunataka hii sauti na hii sauti zitoke. You don't need that much. All you can just do ni kwamba una drag. You just drag like this, poo. And this one too, poo. You see? Una drag like that, alafu unakuwa umebaki na hii sauti moja tu. Lakini pia kuna wengine ambao inategemeana pia kwamba unataka ufanye nini. Kuna hii sauti hii, kwa sababu kwa mfano wale wa movie na wale wa nini, hii sauti nayo pia inatakiwa kwanza itengenezwe. Na Final Cut Pro, licha ya kuwa ukibonyeza kwa mfano hapa, unaona kwamba inatuletea hii mixer, ina hii mixer ambayo unaweza kanani, na hii hapa unaweza kaende ukaangalia pia ma options zake, kuna ma flat voice enhance, kuna music enhance, kuna loudness, kuna mpaka bass na kuendelea. Lakini inakuwa ikupatii kitu kizuri sana kile ambacho unaweza kukihitaji. Kwa hiyo kuna wengine ambao wanaendaga, unatakiwa uende ku GarageBand, kama hii hapa, kwa sababu remember hiyo sauti unakuwa iko kivyake, right? Na video iko kivyake. Kwa GarageBand inahusika na swala la sauti. Why nimeanza GarageBand? Ni kwa sababu ni free. Ukinunua tu kompyuta ya Apple, MacBook Pro au MacBook whatever, inakujaga, hata simu zinakujaga na GarageBand, you see? Kwa hiyo it's free, unaweza kunani, lakini Logic Pro ndo baba yake sasa. Ni kama vile ukinunua nani kompyuta ya Apple inakujaga na nani na inakujaga na program gani ambayo sijui kama ninayo kwenye simu yangu, iMovie, yes. iMovie inakujaga, sina nayo. I think nime delete kwa sababu I don't use it the most. Sioni hapa. Well, iMovie inakujaga nayo pia ni free, lakini inakuwa ikupatia ile uhuru wa maisha. Naelewa, nafikiri makamera wenzangu mnaelewa naposema haikupatii uhuru wa maisha. So the same thing kama vile GarageBand pamoja na nani na Logic Pro. GarageBand inakuwa pia ikupatia ule uhuru, ukitaka sasa kwenda mbali inakuwa ikupatia ile option nyingi sana. Kwa hiyo baba yake ndio hapa ambayo inakuwa ananunua $200, kama vile pia tena Final Cut Pro inakuwa ananunua $300, lakini hii hapa hizi zingine zinakuwa ni za bure. Kwa hiyo ndio iko hivyo by the way. So ukienda kwenye GarageBand au Logic Pro, kama wewe ni mtumiaji mzuri ambao unajua, unaweza ukaitengeneza sauti yako kwanza kule, ukaipanga vizuri, ukaipanga vizuri. Most of the time mimi I don't have time for that. Kwa hiyo ndio iko hivyo. So unaweza ukatengeneza sauti yako ikakuwa vizuri zaidi, na hiyo ikakupelekea kwamba ukakuwa na nani. Lakini mpaka hapa unaweza ukaone kwamba sauti everything.
Ni comedy mwanzo mwisho.
I know, and I don't have time. Like I have like 5 minutes of comedy and joking.
Yeah.
But
So
Tuko na hamu ya kufanikiwa kwa sababu
basi tufanye hivi, mwenye mwenzake kufanyikiwa asahau mwenzake, ndio.
Asahau mwenzake. Yes, kuna hili swala ambalo nafikiri watu watapenda kulisikia kwamba kwa maana wasifikiri kwamba labda wewe tu ni homeless fulani hivi ambayo uko unazungumza kwa kuhitaji msaada kwa mtu mwingine. So far so good, wapenzi wasikilizaji, naongea na Dani Abedi. Huyu hapa ni mwanafunzi ambaye tayari amesha graduate. So as you can see right here, there is no problem. Midomo iko poa sana, inafuatana na sauti na everything ambayo tumefanya hapa ni automatic.
Haikunichukua sekunde 30 au dakika moja kufanya kusync sauti pamoja na hizi video. It's all about kujituma tu, kwamba ukifanya research unajua. Kama hivi right now I think utakuwa umeijua. Kama una swali utaniuliza, bado nitakuexplain vizuri pole pole. Kama unaona nilikuexplain haraka haraka, well, nimekuwa nikikutana na hii changamoto kwamba eti naongeaga sana hata ninapokuwa naelewesha watu. I don't know, maybe ndio jinsi nilivyo vile, sina jinsi ya kukwepa. Lakini by the way, ukikuwa na shida ya kutaka kujua zaidi kuhusiana na hili swala, I think point yetu ya leo ilikuwa ni hivyo, jinsi ya kusync sauti hivi kwamba ziendane vizuri, na I think nimekuelewesha kwa uwezo mpana zaidi. So next topic tutazungumzia kuhusiana na color grade. Maybe tutaenda na color grade au chochote kile ambacho nitaona kama kinanijia kichwani ambacho nahisi kwamba unacho. Nakumbuka somo iliyopita tulizungumzia kuhusiana na mic, lakini bado kuna vitu vingi ambavyo natakiwa nizungumzie kuhusiana na mic. Nimekutana na watu wameniambia changamoto zao, wamenipigia na masimu na kuniambia I think wanataka zaidi kujua mengi kuhusiana na kamba ambazo unaweza kununue, kamba gani ambayo unaweza kununua nzuri, cable gani nzuri ya kuunganisha kwenye mic, na twende pia hata kwenye recorder yenyewe pia inakuwa unakuwa na seti namna gani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata sauti kama hiyo unayosikia. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kuelimishana na tutaendelea kuelekezana. Tunafanya vitu vingi, lakini pia hii naona kwamba iwe ni sehemu ya mojawapo ambayo hizi tutorials zitakuwa zinakusaidia, kwa sababu tutorial nyingi sana ambazo zipo kwenye YouTube zipo kwa lugha ya Kiingereza, na mwenzangu na mimi inawezekana pia upo kama mimi ambaye wakati mwingine pia tunatatizika bana na hili swala la Kiingereza. Kwa hiyo kwa machache ambayo nahisi kwamba ninayo nikikuletea kwa lugha ambayo unaelewa, nafikiri utakuwa naelewa, utakuwa naelewa kiurahisi zaidi, kwa sababu ni lugha ambayo unaielewa vizuri na unaisikiliza, unaisikia. So kuna maneno tu mengine ambayo unaweza kujikuta kwamba hauna jinsi ya kuyabadilisha kwa sababu yapo tu katika ile lugha ya Kiingereza. Final Cut Pro imetengenezwa na Waingereza, kwa hiyo maybe sisi tungeitengeneza ndio ile, kwa mfano sync maybe tungeita katika jina yetu. Kwa hiyo hakuna jinsi mingine kuyatafsiri, ndio maana natakiwa niyaseme vile vile tu, lakini as long as nakuonesha pia hii iko hapa, hii iko pale, maybe itakuwa rahisi kwako kuelewa. So asante sana kwa muda wako, nashukuru sana. Nashukuru kabisa.